Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, natumai mzima ubuheri wa afya na wikendi yako ilikuwa njema na ya kukata na shoka. Ni siku nyingine tena, siku ya Jumatatu Septemba 6. Yani siku zinasonga kweli kweli, na tayari sasa hivi tutakuwa tumebaki na miezi kadhaa hivi tufike uchaguzi mkuu ambao ndio unangojwa kwa hamu na gamu. Ni wikendi ambayo ilishamiri siasa kote nchini, kwa sababu ilikuwa ni wikendi ya siasa, nitaiita hivyo, lakini tuliona mahojiano tofauti tofauti, kila mmoja akijipigia debe, kila mmoja akijitafutia umaarufu kwa njia moja au nyingine. Basi karibu mpenzi mtazamaji kwa Damka na Tawala siku hii ya leo, kiletwa kwako na sio mwingine bali mimi ni Salma binti Athmani.
Nami Joseph Nyawara, karibu tuweze kuandamana mpororo hadi tamati.
Moja kwa moja kwa uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo na yaliyojiri kwenye magazeti yetu. Kama kawaida, mimi hushikilia gazeti la Taifa Leo, na taarifa iliyokolezwa wino na kupewa kipaumbele siku hii ya leo ni kwamba makanisa yakataa Ruto. Makanisa yakataa Ruto, na ni kwamba Ruto azuiwa kuhudhuria ibada katika makanisa matatu Nyeri, huku ziara yake ikikumbwa na fujo. Na ni pale jana ambapo naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto alipofika kule kaunti ya Nyeri, ilimlazimu kuenda kuabudu katika kanisa ambalo hakuwa amelipanga, kwa sababu baada ya kukataliwa kwa yale makanisa matatu ambayo aliyatembelea yeye na alipanga kuenda kuabudu pale. Na moja ya kanisa lile walitoa habari wakasema ya kwamba walitoa tangu siku ya Jumamosi jioni ya kwamba wamekataa uwepo wa Ruto kanisani siku ya Jumapili ambapo ilikuwa jana, lakini ni kama taarifa haikuwa imemfikia. Kwa hivyo ikamlazimu aende, lakini baadaye akakataliwa katika lile kanisa ambalo jambo hili limezua maneno tofauti tofauti kila mahali, yani limezua hisia tofauti tofauti hapa nchini Kenya kwa viongozi tofauti tofauti, na pia hata kwa yeye mwenyewe Ruto akisema ya kwamba anapigwa vita hadi kanisani, lakini amekiri ya kwamba Mungu atasimama naye na lazima safari yake ya mwaka 2022 basi haitazimwa. Na akinukuliwa kama ilivyonukuliwa katika gazeti hili ni kwamba Mungu yupo popote, hata katika makanisa madogo ya mabati. Ninawaonya wanaozuia watu kuabudu kwamba wanacheza na hasira za Mungu, wataadhibiwa. Hiyo ni kauli ya Daktari William Samoei Ruto pale jana baada ya zile fujo, kwa sababu kuna vijana waliokuwa wanafanya fujo katika yale maeneo ya Nyeri alipokuwa amezuru kule. Ziara ya naibu wa rais William Ruto katika kaunti ya Nyeri jana ilikumbwa na mikosi baada ya kiongozi huyo pamoja na wandani wake kukataliwa na makanisa matatu kwenye eneo bunge la Kieni. Na baada ya kukataliwa katika makanisa hayo, Daktari Ruto pamoja na wandani wake kutoka eneo la Mlima Kenya walilazimika kuenda ile kanisa ambao hawakuwa wameipanga ya kwamba watafika pale, lakini hawakuwa na budi, basi wakaenda. Na nje ya kanisa hilo wafuasi wa Uhuru Kenyatta pamoja na mbunge wa Kieni Kanini Kega walikabiliana kwa ngumi na mateke na wenzao wanaomuunga mkono pamoja na wandani wake naibu wa rais. Kwa hivyo jana ilikuwa Jumapili ya sintofahamu, Jumapili ambayo baada ya ibada, baada ya watu kuabudu, ilikuwa Jumapili ya drama kama nitaita hivyo. Naam.
Lakini kinachojitokeza sasa ni ile hali ambayo si nzuri, itakuwa taashira ambayo huenda ikaleta shida baadaye, ambapo watu watakubaliwa sasa kuanza kuwarushia viongozi mawe kama alivyorushiwa William Ruto alipokuwa kwenye msafara wake.
Naam. Naam, naam. Naam.
Nafikiri italeta mwenendo mbaya kwa viongozi kwamba kuna viongozi ambao watakumbana na changamoto katika maeneo mbalimbali. Jambo lililo la msingi ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kutembea mahali popote pawapo katika Jamhuri ya Kenya, na viongozi waachwe tu kupiga kampeni zao. Nafahamu kwamba pengine amekita mizizi katika eneo la Mlima Kenya, na haya pengine hawakalii vizuri baadhi ya viongozi katika eneo hilo, lakini jambo sasa la kuanza kurushiana mawe si jambo ambalo litaleta taswira nzuri, na pengine sasa tutayaona kwa yakitokea kwa viongozi wengine pia.
Naam.
Ni jambo ambalo pia Wakenya wangekoma kulitekeleza, na kama ni marufuku tu ya kuingia kanisani, basi marufuku hiyo iweze kudumu, lakini jambo la kuwazuia viongozi kuleta rabsha kwamba kiongozi fulani ametoka eneo gani amekuja katika eneo fulani, hilo si jambo ambalo litaleta tija kwa Wakenya. Mahali tunaelekea kwenye uchaguzi ni mahali pazito sana ambapo panataka utuvu na utulivu, Panahitaji kuweza kuvumiliana kama Wakenya, japo ukubaliana na kauli mbiu yake yale anayosema mtu, usiweze kuzua zile rabsha, usiweze kuharibu mali, usiweze kuleta hali ya hatari kwa maisha ya mtu, kwa sababu katiba imempa mamlaka ya kuweza kusafiri mahali popote katika Jamhuri ya Kenya. Na hili litakuwa funzo iwapo viongozi wataweza kulikemea vizuri tukio ambalo lilitokea kwa naibu rais William Ruto. Alikuwa zuri jana kwa sababu ya ile rabsha, sasa watu kuanza kuponda mpaka magari, vile vioo vikivunjika itakuwa ni hasara, pengine kuwadhuru wale waliomo ndani itakuwa ni hasara. Kwa hivyo watu wawe na stahamala, wavumiliane, na kama ni viongozi wa kanisa wametoa tangazo kwamba viongozi wa siasa wahitajiki katika madhabahu ama kwenye makanisa, liwe bayana, liwekwe bayana, na kiongozi yote yule aliye wa siasa aachane na hilo. Ukisikia kwamba ukaribishwi kanisani, achana na waumini, usiweze kujilazimisha. Kwa hivyo si jambo zuri, manake pia viongozi wa dini tutawalaumu, mmekubali mambo haya kwa muda fulani, sasa yameanza kuleta changamoto. Mlikubali zile pesa mnaletewa pale pengine kwa minajili ya kuendeleza kanisa, sasa imekuwa ni mtindo, kila Jumapili utaona viongozi wa siasa wanapeleka siasa zao kwenye makanisa na mahali pa maabadi, jambo ambalo sasa linaanza kuzua tumbo joto kwamba ni kwa nini basi pengine naibu rais akapata changamoto katika eneo lile. Je, ni kwa sababu hatoki katika eneo lile ama si mtu wa eneo lile ama si kabila lile? Je, ni kwa sababu pengine kasi yake inakwenda haraka sana, anaonekana sasa anazidi kupata uungwaji mkono na wafuasi wengi katika eneo lile. Kwa hivyo ni jambo ambalo tutalitarajia kwa muda, Salma, litaonekana kwa muda, manake ndio limeanza sasa, na tutatarajia tuone viongozi mbalimbali wakizidi kukumbana na changamoto kama hizi. Na katika gazeti ile The Standard ni kwamba a split cabinet like no other. Yaani katika historia ya Kenya haijaonekana mgawanyiko kama huu katika baraza la mawaziri, ambapo lilianza na Rais Uhuru Kenyatta kumkemea naibu wake, kumwambia kama haridhiki na jinsi serikali inavyoendeshwa ang'atuke, abebe virago ende zake. Na pia majibizano yakatokea, naibu rais akamjibu, na pia tunaona sasa mawaziri wameingia pale. Anasema Matiang'i daktari ambaye ni waziri wa usalama wa ndani kwamba rather than subvert government system and efforts from within, the honorable thing will be for him to resign and openly join opposition. Huyo Matiang'i akimwambia naibu rais William Ruto. Na vile vile kuna huyu waziri Keriako Tobiko anasema if you cannot respect the president then you do not deserve to be respected by anyone. In fact, the DP is a clerk to the president. Haya ndo matamshi aliyoweza kuyasema yule ambaye ni waziri anayehusika na masuala ya mazingira. Kwa hivyo tunaona baraza la mawaziri ambalo limekatika katikati. Kwa hivyo ni historia kwa sababu haijawahi tokea katika historia ya Kenya. Tunaona haya kwa mara ya kwanza, na vile vile haya yanaleta tumbo joto katika Jamhuri ya Kenya.
Naam.
Pale ambapo sasa rais na naibu wake waonani ana kwa ana na kuna mgawanyiko mkubwa hata kwenye baraza la mawaziri. Naam. Na
Na ndio maana pia naona viongozi wa chama cha ODM wanarudia ile kauli ya Rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba endapo naibu wa rais anaona anabanwa, basi ni dhahiri sasa na ana uwezo, anaweza kujiuzulu na aache kupinga serikali ambayo yeye mwenyewe yuko ndani, kwa sababu hata ile heshima sasa ni kama inakosekana kiupande wake, kwa sababu ni mgawanyiko kama vile ambavyo umesema ya kwamba wako mara mbili. Rais Uhuru Kenyatta yuko peke yake na ana kundi lake, na pia naibu wa rais vile vile pia ana kundi lake katika upande mwingine. Kwa hivyo naona hii ni kweli ni historia ambayo inawekwa katika taifa la Kenya, lakini tunachoomba tu ni kwamba angalau kwa mara ya kwanza taifa hili liwe na historia ya uchaguzi wa amani, yaani uchaguzi ambao hautakuwa na vurugu wala hatutaona mauaji hata ya mtu mmoja, hata ya mtu ambaye bado yuko tumboni, ambaye pengine mamake ni mjamzito, basi afariki kutokana na vurugu ya uchaguzi mkuu ujao. Itakuwa ni historia tumeanza kuiweka vizuri.
Lakini kama tutaendelea na zile fujo ambazo zilishuhudiwa jana katika ile kaunti ya Nyeri, basi itakuwa ni hali ambayo sio ya kufurahisha.
Mhm.
Kuna taarifa nyingine hapa gazeti hili la Taifa Leo ukurasa wa 3 ni kwamba chama cha Kingi chaanza kuvutia wanachama.
Mhm.
Chama cha Kingi chaanza kuvutia wanachama ambacho ni kile chama cha PAA kile pia kinaungwa mkono na baadhi ya madiwani wa ODM. Na hivi leo chama kile kimeanza kujisajili ama kusajili wanachama. Kwa hivyo kila anayetaka kujiunga na chama hiki basi leo kumeanza usajili, umeanza rasmi, na nafikiri tayari hapa Mombasa pia ofisi iko wazi. Naona leo ndio wanaanza ule uzinduzi rasmi wa usajili wa wanachama wa chama hiki cha PAA, ambapo vile vile pia nilimsikia mbunge wa Matuga Bwana Kasim Tandaza akisema ya kwamba alikuwa kaunti ya Kilifi wakati wa wikendi nadhani, akawa anapata zile sintofahamu za wananchi ama wakazi wa Kilifi wakisema ya kwamba hawajui maana ya PAA. Kwa hivyo pia ni wakati Bwana Kingi aelezee wakazi wa Kilifi na wakazi wa Pwani hasa ajenda haswa ya chama hiki cha PAA na kina malengo gani kwa wapwani, kama alivyosema ya kwamba ni muungano wa wapwani.
Mm. Naam, ni jambo ambalo kidogo litakuwa mlima kwa sababu katiba ya jamhuri inahitaji kwamba lazima chama kusajiliwa kiwe kwamba kina uungwaji mkono ama kina ofisi 24. Yaani katika magatuzi 24 kuna ofisi kule. Sasa itakiwia chama hiki uzito fulani kwa sababu huenda kikajipata kwamba kina uungwaji mkono katika mwambao wa pwani ambao ni magatuzi 6 peke yake. Sasa itabidi kitafute magatuzi mengine 18 ambapo lazima kiwe pia na idadi fulani ya wafuasi wake, na ndilo jambo ambalo litakuwa kidogo zito, japo najua kwamba wapo ambao sasa pengine hawana imani na vyama vyao na wangetaka kupata chama mbadala katika magatuzi mbalimbali na huenda kikapata uungwaji mkono katika maeneo yale. Hii ndio changamoto ambayo ipo na inatakiwa pia kiweze kujieleza bayana, manifesto yake ijitokeze ili kuweza kupata uungwaji mkono vizuri, kama chama ambacho ni cha asili ya pwani kinalenga nini, kinalenga nini na kinataka kuleta mabadiliko gani kwa wakazi wa eneo hili la mwambao huu wa pwani. Hilo ndilo jambo ambalo kidogo Kingi atakuwa nalo na changamoto kuweza kushawishi na kuweza kupata wafuasi wengi zaidi katika mwambao huu wa pwani. Kumbuka tu kwamba kimeanzia Kilifi na huenda kikajipata kwamba kina wafuasi tu wengi Kilifi, lakini magatuzi mengine kikawa kidogo hakipo. Umesema kwamba Mheshimiwa Tandaza alikuwa Kilifi na wapo watu ambao wanasema hawajui maana ya chama, kumaanisha bado kuna uwezekano wa kwamba uhamasisho haujafanyika kwa kina, makongamano hayajawa mengi ya kuweza kuwahamasisha wenyeji wa mwambao wa pwani kujua kwamba chama hiki malengo yake ni nini, kitampa nguvu vipi mtu ambaye ni wa asili ya pwani ambaye anaishi pwani, ama mpwani atanufaika vipi na chama hiki, kinaleta mabadiliko yepi katika sera zake za uongozi na kukuza uchumi wa pwani ambao umedorora kwa muda mrefu.
Naam.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo itabidi Gavana Kingi ayavalie njuga vizuri na kuweza kupata nafasi ya kutoa hamasa, kuweza kuwaelimisha wakazi wa pwani kwamba hiki ni chama ambacho kinakuja kwa njia mbadala, kina mambo tofauti na ODM, kina mambo tofauti na Jubilee, kina mambo tofauti na vyama vingine.
Naam.
Kwa hivyo ni chama ambacho wakazi wa pwani wakikumbatie kwa minajili ya kuweza kupata tija fulani tofauti na vyama vilivyokuwepo awali. Kwa hivyo hii ndio changamoto kubwa ambayo atakumbana nayo Mheshimiwa Kingi.
Naam. Naam, lakini pia vile vile ni matumaini yetu ya kwamba amejiandaa kwa sababu alianza kitambo hii kampeni ya kutaka chama cha muungano wa Wapwani.
Mhm.
Tukizidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo ni kwamba kuna mwanamume ndani kwa dai la mazoea ya kuchoma mwanawe wa kambo.
Mhm.
Ni polisi wa Narok Mashariki, kaunti ya Narok, wamemkamata mwanamume mwenye umri wa miaka 35 kwa madai ya kumshambulia mwanawe wa kambo kwa kumchoma kwa upanga moto katika sehemu tofauti mwilini.
Mhm. Mhm.
Mshukiwa anayetambulika kama Robert Ombaga anadaiwa kufanya kitendo hicho katika kijiji cha Limonten Kojonga, eneo la Mosiro, kitendo ambacho moto huo mtoto huyo ana umri wa miaka 7.
Na ni kama ambaye ilikuwa ni tabia yake ile, akachukue ule upanga uchome au uingize kwa moto, alafu aje amchome, yani kama adabu anampatia yule mtoto, lakini tayari sasa amekamatwa na sheria lazima itachukua mkondo wake.
Mhm. Mm. Ukiukaji wa haki za watoto, naam.
Unajua huwa nasikia baba wa kambo sio baba, mama wa kambo sio baba, lakini wasielewi. Ikifikia hapa inakuwa ni kweli saa zingine.
Mm.
Unaona unaachia mtoto, unaona umeachia mzazi mwenzako, kumbe anamfanya mambo kama haya.
Hata kuna kisa ambacho babu fulani wa miaka mingi tu aliweza kumringa bintie sehemu za Bungoma kule, nafikiri kama si Busia, akaweza kumringa na kumpachika mimba.
Naam. Naam. Mhm.
Sasa yule mtoto sijui ataitwaje, manake huyu ni babu na amemringa mjukuu wake, alafu huyu mjukuu ameshika mimba.
Wa?
Sasa ehe, babu kabisa.
Baba mkubwa.
Sasa sijui ataitwa vipi huyu mtoto.
Yaani mi mwenyewe sijaelewa Kiswahili kimenivuma, kimenivuka hapa.
Yaani babu,
Babu yangu anipatie mtoto.
kwa mfano babu yako sasa ehe,
Ehe. Japokuwa sina, wote ni marehemu, Mungu awalaze mahali pema. Ehe, babu yangu.
akuringe kisha kuringa akupatie ujauzito.
Ehe. Anipatie ujauzito. Na nikizaa
Sasa huyu mtoto akizaliwa ataitwa vipi?
mtoto akizaliwa namuita yule babu yangu babake, ambao yule babu yangu amegeuka amekuwa bwanangu.
Sasa ndo hapo sasa ambapo katika utamaduni wa jamii ile watu wote wamekana, wamemkana yule mtoto, wamesema yule mtoto hata akizaliwa asiweze kufika maeneo fulani, asifike kwa hey, imekuwa changamoto manake katika mila za zamani ilikuwa pengine yule mtoto asiwahi kuishi au kitu kama hicho, ama matambiko fulani yafanyike, kafara fulani zifanyike.
Kweli dunia inaelekea wapi lakini? Unajua mila na desturi. Mhm. Mhm. Mhm.
Naam, katika gazeti la The Standard, ndugu mtazamaji, ni kwamba Raila pledges affordable housing and healthcare to all. Akiwa pia kanisani, Raila Odinga aliweza kuzungumza na akasema kwamba yeye katika sera zake ni kwamba atahakikisha kwamba kuna makazi ambayo yanawezekana kwa wananchi na vile vile kuwepo na huduma za afya kwa watu wote, jambo ambalo aliweza kulikariri akiwa pale. Lakini naona pia akiwa kanisani idadi ya wale waumini waliokuwa kanisani walikuwa wachache.
Naam.
Sasa kuna jambo ambalo linajitokeza kwamba wapo viongozi wanapokwenda kanisani kule, ikijulikana wanakwenda wanaalika watu zaidi, kwamba wakifika pale unakuta ni umati umejaa.
Mhm. Mhm.
Hata akiwa kanisani kule nje bado kuna watu tayari wamezingira wanamsubiri.
Naam. Mhm.
Lakini tofauti na jinsi nilivyoona kwenye upande wa Raila Odinga akiwa kanisani, alikuwa na walikuwa watu wachache pale, kama hata hakuwa amepanga kwamba ataenda pale, labda alienda tu ghafla.
Naam. Mhm.
Lakini uzungumzaji wake alipozungumza akasema yeye si mganga kama anavyoitwa, anaambiwa yeye ni mganga, na akasema
Lakini vile vile pia akasema mganga ni mtu muhimu kwa sababu mganga ni kama daktari na anatibu watu.
ni daktari anatibu.
Kwa hivyo kuwa akiitwa mganga haina shida.
Na nafikiri hili la uganga limetumiwa na William Ruto sana wakati wanajibizana malumbano yao ya kisiasa kwenye lingo za kisiasa.
Mhm. Naam.
Ameweza kumuita Ruto kwamba Ruto ameweza kumuita huyu mzee mganga huyu. Sasa mganga nafikiri anamaanisha mchawi huyu mzee. Sasa sijui kwamba yale anayotamka huwa yanatokea kweli ama pengine kuna mambo ambayo ameona. Unajua wanasema Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba.
Wanajuana kwa vilemba kweli.
Sasa anapomwambia mwenzake ni mchawi, labda alienda kumroga mahali akaambiwa bwana huyu mwezi huyu mchawi namba moja huyu mganga namba moja huyu. Sasa akajibu Raila anasema mimi si mganga, hata kama nikiwa mganga ubaya uko wapi? Mganga anatibu watu.
Eh.
Sasa haya nafikiri ni yale majina yao ya msimbo wanatoleana wakiwa kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini cha msingi ameahidi kwamba iwapo atapata uongozi wa taifa ataweza kuhakikisha kwamba kuna makazi bora. Kumbuka Kibera ilibadilika, kuna sehemu ya Kibera ambayo ilibadilika na ikawa kuna majumba ya ghorofa, watu wanaishi pale sasa vizuri.
Mhm. Naam.
Sasa labda mchakato mzima uendelezwe Kibera yote, Mathare, mpaka huku pwani wakija hapa Bangala, mahali ambapo kuna makazi ambayo yamesongamana, watu wamesongamana kwamba pengine maisha kidogo yako chini, wahakikishe mitaa ile yote, kuna Mukuru kwa Njenga, Mukuru Kayaba, yapo yale maeneo yote yaweze kupatiwa makazi na hadhi iwe nzuri, kwamba watu waishi katika makazi bora, na hivyo ndivyo anavyoahidi Raila Odinga.
Mhm. Mhm. Naam. Na pia akasema ya kwamba mtu anapofariki ile kuambiwa haezi toka mochari aende akazikwe mpaka pengine bili iishe ama ikamilike ndio atolewe pale.
Mm-hmm.
Hilo pia litakuwa moja ya yale mambo ambayo atayafanya endapo yeye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Chukueni mwili mkazike, amekufa amekufa.
Mm-hmm.
Mambo ya kumweka hospitali ama mochari kwa muda zaidi ya mwezi mmoja anafanya nini? Kisa na maana hajalipa.
Hilo hatalikubali katika serikali yake.
Naam, katika ukurasa wa 7 pia anasema huyu Musalia Mudavadi kwamba beware of poll lies, Mudavadi warns. Anawatahadharisha tu wananchi kuhusiana na matamshi ya viongozi ambao pengine wanalaghai wananchi, na ametoa tahadhari kwamba lazima taifa lichague kiongozi ambaye hana hasira, kwamba kiongozi ambaye atachaguliwa akiwa na hasira atatumia hasira katika uongozi wake na watu wataumia.
Naam.
Kwa hivyo sijui anamlenga nani, yeye anajua. Ukiangalia wote Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, William Ruto, Jimmy Wanjigi uko pale, na wote waweke kwa mizani, sijui yupi anayezungumziwa, anamjua vizuri huyu Musalia Mudavadi. Lakini kile ambacho cha msingi amezungumzia, amesema kwamba taifa linahitaji kiongozi ambaye yuko razini, akili yake iko timamu, kwamba hana hali ya kukasirika haraka haraka, na huenda akikasirika basi taifa litakuwa katika hali mbaya sana.
Naam. Naam, na vile vile kwenye ukurasa wa 3 gazeti la Taifa Leo ni kwamba watu 10,000 pekee ndio watakaohudhuria sherehe za mashujaa ambayo itafanyika kaunti ya Kirinyaga, na itambulike ya kwamba kila mwezi wa 10 kama sijakosea tarehe 20 huwa kuna hizo sherehe za Mashujaa Day, na sasa mwaka huu zitasherehekewa kule kaunti ya Kirinyaga, lakini watu ambao wanatakiwa kuwa kule siku hiyo wakati wa sherehe ni 10,000 pekee kwa sababu ya hili tandavu la COVID-19. Kwa hivyo mshaambiwa ni watu 10,000 peke yake. Basi wa Kenya tusije tukajazana tukafanya kama zile sherehe za Madaraka Day, alafu sherehe ikiisha sisi tunajizolea COVID-19 na tunakufa wengi kama kuku ambao wameshikwa na ule ugonjwa sijui unaitwaje ule. Kwa hivyo tayari tumeambiwa ni 10,000. Endapo utataka kuenda ama hujaalikwa, lakini ukienda ukiambiwa tayari idadi imekamilika, basi itabidi utizame sherehe hizi kwenye runinga wakati zikiendelea.
Na vile vile katika ukurasa wa 6 hapa, ODM leader attends online supporters 22nd birthday party. Sasa huyu kijana inasemekana aliweza kumwalika Raila kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa kwake wakati Raila alikuwa Zambia kuapishwa kwa yule rais aliyechaguliwa, na Raila alipokuwa Githunguri aliweza kumfanyia kijana huyu hiyo surprise ambayo wanasema kwamba the ODM leader drove in a small convoy in Gichuki's homestead accompanied by among others Kiambu Governor James Nyoro. Kwa hivyo wakafika mpaka pale nyumbani kwa yule kijana ambaye hakuwa ametarajia. Yeye anasema alimwalika tu kimzaha mzaha tu. Kwa mfano mimi hapa Bwana Nyawara niko hapa na simu yangu, nikasema leo nataka kumsalimia Rais Uhuru Kenyatta, kisha kwenye mtandao wake wa kijamii natuma tu salamu fulani. Baada pengine majuma mawili nastukia yuko hapa Tawala TV, naambiwa Rais Uhuru Kenyatta yuko hapa nje, amekuja kumuona Joseph Nyawara. Kwa hivyo ndo hivi kijana alivyofanya, kwamba alituma tu kimchezo kimzaha, lakini yakatokea kweli. Raila Odinga alipokuwa Githunguri aliweza kuhakikisha amemtembelea mpaka pale kwake nyumbani.
Naam.
Na pembe ya chini nasema state officials out to sabotage my presidential bid, says Ruto. Ruto anasema kwamba maafisa wa serikali wanatumiwa kuweza kumbugudhi ama kuweza kumvunjia njama yake ya kuwa rais wa jamhuri, wanajaribu kumkandamiza. Ametoa kilio hicho. Naam.
Na vile vile kwenye ukurasa wa pili ni kwamba Ngilu ahimiza Kalonzo amuunge Raila mkono, ambaye ni yule gavana wa Kitui Bi Charity Ngilu amemtaka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka atupilie mbali azma yake ya kuwania urais mwaka ujao na amuunge mkono kwa mara ya tatu kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, na hiyo ndio itampa nguvu Raila Amolo Odinga na atashinda katika kinyang'anyiro hicho. Alafu akishamaliza hatamu yake na yeye aanze tena arudi, atasimama na pia yeye atachukua nafasi hiyo. Sijui utasemaje kuhusiana na huu ushauri wa Bi Charity Ngilu kwa Kalonzo Musyoka, maana tayari Kalonzo Musyoka alishakiri ya kwamba yeye hatathubutu.
Nafikiri hawa wanajaribu kusakanya mapeni ama masenti wanaposimama kidete na kusema mimi nitaenda mpaka mwisho. Kumbuka tu kuna pesa zile ambazo kila anayegombea urais huwa anapewa. Sasa nafikiri swala ni kwamba wazipate hizo pesa, alafu hatimaye mwisho mwisho sasa waamue watamuunga nani mkono. Na Ikiendelea hivi kama vile anavyojaribu kusema William Ruto na kunradhi, Kalonzo Musyoka, itakuwa vigumu. Na wao miongoni mwao wanajua tu kwamba wakienda vile wanavyokwenda, matokeo yatakuwa yepi.
Naam.
Kwa hivyo ni njama tu wanajaribu kwamba okay, huyu tunajua tunaweza mpatia, lakini tunatafuta nafasi ya pili. Sasa nani atakwenda naye sasa?
Naam.
Lazima ujitoe ule ubabe wako, lazima uzunguke Kenya nzima. Unajua kuna wale wa zamani walikuwa wanasema, hata hivi nafikiri bado wanasema kwamba Raila Odinga ni mtu wa ajabu ajabu sana. Ukimwendea kwamba wewe unataka kugombea kiti cha pengine uwakilishi wa wadi, atakuuliza una nguvu gani? Nguvu yako ipi? Pengine kama ni watu 40 ama watu 100, mtakuwa pale kwenye mkahawa mnakula, mkimaliza na kuambia hebu maliza hii bili, lipa hii bili. Sasa hapo ndio anataka kujua ubabe wako. Je, unaweza wewe ama utategemea watu wengine? Unaona sasa? Sasa
Ndio maana ulipotaka kuingia mambo haya nikakwambia wachane nayo, maana utapelekwa Java munywe chai na kikombe kimoja cha kahawa ni 350. Alafu munywe mkiwa 20 kila mmoja, alafu wengine wana samosa, wengine wana bajia. Kitoka hapo Nyawara waambiwe ulipe. Ukiangalia hivi ni milioni 2.
Alafu unaambiwa lipa bili.
Hiyo ni breakfast.
Bwana we, bwana we.
Hujaingia kwa kampeni.
Sasa hayo ndio pengine Raila huwa anatumia kwa hoja ama kwa dadisi wale ambao wanataka kugombea viti mbalimbali. Na wanayajua haya, manake wote wamekuwa na Raila Odinga. Sasa pengine kila mtu anajaribu kujivutia kwake, ndo akija wakimuunga mkono sasa ataamua hawa wote nimewachunguza. Musalia Mudavadi, wewe uliweza kwenda Mlima Kenya ukazunguka Kenya nzima, una ushawishi wa aina fulani, kwa hivyo wewe tunakwenda na wewe kama wewe mgombea mwenza wangu. Unaona, sasa hili ni jambo ambalo lipo, na kumbuka tu wote, kila mtu anavutia kwake. Wiper anasema yeye hamwachii mtu. Mudavadi anasema yeye hamwachii mtu. Unaona sasa. Na Gideon Moi, upande wa Gideon Moi kupitia Nick Salati nilishawaambia bwana, hamna kitu mtafanya bila kuwa na Raila Odinga. Unaona sasa.
Naam.
Sasa hilo kama walilipuuza, na amezungumza Mudavadi anasema kwamba watu wanasema wameitwa ikulu ya rais wanashinikizwa, na hakuna mtu anayeshinikiza mtu kumuunga Raila Amolo Odinga mkono. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunatarajia tuyaone, na ukiangalia Raila pia amebadilisha mbinu, hafuatani nao, yeye anakwenda kivyake na kila mahali anakwenda ni chungwa, ni chungwa, ni chungwa, ni chungwa.
Naam.
Sasa tunataka tuone baadaye hatimaye. Nakumbuka Jimmy Wanjigi pia yuko upande wa Mlima Kenya kule, anasema anaeneza chungwa kila mahali, na wapo wanaohoji kwamba mbinu anayotumia Jimmy Wanjigi ni kwamba ataenda mpaka kwenye debe la mchujo na pale pale atashindwa, na akishindwa atamuunga mkono Raila Odinga na chungwa litakuwa tayari limepenyeza upande ule.
Naam.
Na kumuunga mkono Raila Odinga ni kwamba sasa pale itabidi Raila amue kwamba sasa tunakwenda na Jimmy Wanjigi kama mgombea wangu mwenza.
Mwezi.
Kwa hivyo ni siasa ambazo zinapigwa na wadadisi wanaohoji masuala ya kisiasa, wana mengi tu ya kusema, na pia viongozi pia wanajuana wao kwa wao, kama vile wasemavyo Waswahili kwamba Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Naam.
Naam. Tutaona mbivu na mbichi kama ni nani atakayemuunga mkono. Kama Kalonzo atabadilisha nia yake ya kwamba hatamuunga tena Raila ng'o, ama ataenda hivyo hivyo. Bado tutajua mbivu na mbichi. Tukimalizia malizia kwenye gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba kaunti ya Lamu yaanza kulisha watoto wote wa chekechea, ambayo hii ni taarifa njema. Ni kwamba serikali ya kaunti ya Lamu imeanzisha mipango ya lishe shuleni inayolenga kunufaisha takriban watoto 9,000 wa shule za chekechea ECDs kote Lamu. Mpango huo uliokadiriwa kugharimu serikali ya kaunti shilingi milioni 5 unalenga kuhimiza watoto kwenda shuleni hasa msimu huu wa ukame. Kwa hivyo itakuwa sasa shuleni ni mahali pazuri pakuwa kama mtoto wako atashinda pale akisoma na pia awe ameshiba vizuri.
Tutarajie tu kwamba hakutakuwa na mafisadi katikati. Maanake kile chakula kinapotoka kwenye gatuzi kule kufika shuleni hapa njiani, mara nyingi huwa vinapotea hivi vyakula.
Naam.
Tutarajie tu kwamba itaendelea vizuri kuweza kukidhi mahitaji ya wale wanafunzi.
Naam.
Katika ukurasa wa 10 hapa The Standard ni kwamba Koome launches charm offensive and has results, kwamba inasemekana anakwenda kwa hatua zake polepole huyu jaji mkuu Martha Koome ambaye aliweza kumwandikia Rais Uhuru Kenyatta barua wakati mmoja, na inasemekana ana mlahaka sasa mzuri wa kufanya kazi na executive, kwamba Yuko katika pengine kibunda cha executive, ambayo ni jambo ambalo pia linahatarisha demokrasia na masuala ya sheria katika Jamhuri ya Kenya. Pindi kwamba pengine wakandamizwaji watakapokandamizwa, yeye atakuwa upande pengine wa kuunga mkono serikali katika mambo yake inavyofanya.
Naam.
Na tunamwona hapa akiwa shule ya Mabanati Alliance Girls hapa akicheza huu mchezo wa chess na hawa wanafunzi. Kwa hivyo ameweza kujitoma pia kuweza kutembelea hizi shule za watoto wa kike kuweza kuwahamasisha kwamba mwanamke anaweza, na hii ndio maana aliweza kufika ile shule ya Alliance Girls.
Naam.
Naam.
Kwa wale wapenzi wa spoti ni kwamba Harambee pagumu kutoka sare na Rwanda. Basi mpenzi mtazamaji, hatuna budi ila kulikunja jamvi la uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, lakini tunarudi muda usiokuwa mrefu kwa sehemu ya pili ya Damka na Tawala, na tayari mgeni wetu keshajaajaa. Kwa hivyo endapo una swali, una maoni kuhusiana na mgeni ambaye atajitambulisha akifika hapa ndani ya studio, basi unaweza kututumia kupitia kwenye nambari ambayo inapita chini ya runinga yako, na vile vile unaweza kututumia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo tuko live pale Facebook ambao ni Tawala K. Usiende mbali, tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Kumekucha Afrika.